Idara ya afya katika eneo bunge la Teso Kaskazini, kaunti ya Busia imedokeza kuwa visa vya ugonjwa wa nasuri vimepungua pakubwa kutokana na juhudi za kuhamasisha akina mama wajawazito kuhudhuria kliniki pamoja na kujifungulia katika vituo vya afya.
Akina mama hao kutoka maeneo tofauti ya Teso Kaskazini wamekongamana hapa katika zahanati ya Malaba ili kupata hamasisho kuhusu ugonjwa wa nasuri. Hali ya mama mjamzito kupata jeraha na kuathirika njia yake ya uzazi wakati wa kujifungua. Mshirikishi wa afya ya uzazi katika eneo bunge la Teso Kaskazini amesema kwamba wasichana wanaovunja ungo ndio wameathirika pakubwa na ugonjwa wa nasuri, kando na akina mama wanaojifungulia nyumbani. Erone amewataka kina mama kuzingatia kuhudhuria kliniki na kujifungulia hospitalini ili kuepukana na ugonjwa huo.
And we have majority of the cases that are reported to have these cases, but they are not coming to the facility and are just hiding within their homes for purposes of because of the shame and the stigma during home deliveries, and especially also with our underage pregnancies, because young girls who get pregnant, their body development is still in process, and when they're pregnant, chances of them having a safe delivery is wanting, and you find majority will seek home services. That
Afisa wa mipango katika shirika la Let's End Fistula Initiative, Francis Kimani, anahofia kwamba japo visa vya ugonjwa wa nasuri vimepungua, akina mama wengi nyanjani bado wanajifungulia nyumbani, hali inayohatarisha pakubwa afya yao.
Through the continued efforts we have had and the engagement with our partners, the fistula cases have continued to reduce. The numbers have been decreasing, but due to various other issues, we have instances whereby still women are not able to get to hospital.
We really want to ensure that all our mothers who undergo difficult deliveries are taken good care of in our facilities and at the community. Two, we need partners that are able to support the fistula survivors, to support them to get treated, to get linkage up to where they can have a life, a better life.
Naye chifu wa lokesheni ya Kamria, eneo bunge la Teso Kaskazini, Shadrack Etiang, amekiri kuwa mafanikio hayo yametokana na hamasisho kwa kina mama wajawazito kuhudhuria kliniki pamoja na kujifungulia katika vituo vya afya.
Na kila wakati tunakuwa na mkutano, mabarasa, tukienda kwa kanisa, tukienda kwa matanga, kila mahali tunaelimisha watu kuhakikisha kwamba kama mtu atazaa nyumbani atatueleza kwa nini.
Jane Cherotich, runinga ya Citizen, Busia.